Na mpendwa sana Padre Deogratias Matinyika, Vika General wa jimbo letu, waheshimiwa mamonsinyori, waheshimiwa mavikari wote, waheshimiwa na wapendwa mapadre wote, watawa wote wa kike na wa kiume, wanafamilia ya marehemu baba yetu Gerard Ndemino Alphonse Msaki na waumini wote tuliohudhuria katika ibada hii maalum kwa ajili ya kumwombea na kumsindikiza baba na mwalimu wetu Padre Gerard. Poleni sana kwa msiba. Biblia inatuambia tukisoma Zaburi ya 90 sura aya ya 10, Zaburi ya 90 aya ya 10, jumla ya miaka yetu ni 70 na tukiwa na afya njema 80. Baba na mwalimu wetu amevuka hiyo yote. Nasema amepata hapo na za ndizi na za kuongezea hapo. Na leo hii tunapomsindikiza na kumwombea baba yetu, maneno ambayo Bwana wetu Yesu Kristo angeyasema au ameyasema au atayasema kwa baba yetu yanatoka Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 21 hata sura ya 25 aya ya 21 hadi ya 23. Vema mtumishi mwema na mwaminifu, ingia katika furaha ya Bwana wako, baada ya kumaliza ule ujumbe au kazi ambayo Mungu alimtuma duniani. Huyu ni baba na mwalimu. Amekaa St. James miaka 10 ya kufundisha. Mimi na Mhashamu Baba Askofu na wengine wengine tuliingia hapo katikati karibu anamalizia. Tuliingia St. James 71, tukatoka 76, yeye akatoka 77. Lakini ametufundisha kwa wakati huo akiwa mwalimu wetu, na napenda nibaki na neno la Kiingereza, sio kwamba ninajidai. Sitaki kutumia nidhamu, nataka kutumia neno discipline. Discipline lina kautamu kake kazuri zaidi kuliko tu kusema nidhamu. Sasa yeye alikuwa makamu wa Gombera na mwalimu wa discipline. Katika kutufundisha na katika kutulea, yeye maneno yake na maisha yake ni tofauti na haya tunayosoma Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 23 aya ya 2, ambayo inasema waandishi na Mafarisayo wameketi katika kiti cha Musa, wawaambiayo myashike, lakini msifuate matendo yao. Kwa mwalimu na mlezi wetu Baba Gerard, yeye ni kinyume, anasema nifuateni nyinyi, angalieni yale ninayotenda nami myatende hayo hayo. Katika kutulea na kutufunza, alitamani sana tuwe mapadri wema. Hamu ya moyo wake ilikuwa ni hiyo, kutulea na kututunza tuwe mapadri wema. Yeye angesema tofauti kabisa na hayo tuliyoambiwa. Yeye angesema maneno tutakayosoma waraka wa kwanza wa Paulo kwa Wakorinto sura ya 4 aya ya 11. Paulo anasema, basi nawasihi ninyi mnifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Kwa maisha ya baba na mwalimu wetu Gerard Ndemino, yeye anasema nifuateni mimi, kule ninapopita na nyinyi piteni huko huko kama mimi ninavyomfuata Kristo. Na alimpenda Mungu kwa moyo wake wote. Alishatuhadithia jinsi alivyoupenda upadri, alivyotamani awe padri, na sikitiko lake kubwa lilikuwa ni alipoumia mguu. Akajua katika Mungu akamjalia kireteko, katika ukreteko huu sitaweza kuwa padri tena. Ilimsikitisha sana kwamba asingeweza kufanya hivyo, lakini neema za Mungu ilikuwa pamoja naye. Akafaulu kwa miujiza ya kutosha mpaka akapelekwa Roma. Askofu alikuwa anamthamini vile vile, na akawa padri. Na alipokuwa padri alijitahidi kuishi kwa discipline kubwa upadri wake.
Ameishi kwa discipline kubwa katika upadri wake. Na alipokuwa anatulea, alitulea kwa upendo. Discipline seminarini, mwalimu unachukia kwa sababu unafuatilia mambo mengi mengi. Ila yeye sisi bahati yetu sisi alikuwa mwalimu wetu wa discipline, kwa sababu ya mguu hawezi kuukamata. Na tulikuwa tunamtegea tukijua anakuja, unaweka mchanga kidogo, nasikia karara karaka, tunaambia wewe anakuja. Na tulikuwa na jina lake maarufu, ukiwaita wanafunzi wote anaitwa King Richard. Basi ukisikia tu karara karaka, sema Kingi, watoto tunalala. Lakini hata hivyo haachi kuja, anakuja. Lakini alitulea kwa upendo, na akiwa mwalimu wa mahesabu kwa kweli alitamani sana kila mtu ajue mahesabu. Alitufundisha mahesabu 1 to 4 na uchumi 5 na 6. Mimi nikiwa form 2 nilikata tamaa na mahesabu. Hata baba askofu anavyosema kwamba nilikuwa mzuri, nilikuwa nachukia sana mahesabu, niliacha. Lakini alinifuatilia kwa karibu kabisa. Anakuja hata badala ya kukaa ofisini, anakuja kuangalia, unasoma nini mwanangu? Sema ukiona umechoka fanya mahesabu. Alinifanya kwa kweli mpaka nikayapenda mahesabu. Nilichopata form 4 mahesabu yangu ni siri yangu, lakini ilinifanya nikaendelea kusoma. Kwa hivyo alifanya kazi kubwa mpaka akamwezesha hata kondoo kukwea mtini. Alikuwa na juhudi kubwa, anafundisha kwa upendo wote. Ile nia yake ya kufanya hao anaowalea wafanane kama yeye. Na katika kutulea tunampa maneno yale ya Mtume Paulo, barua ya kwanza ya Paulo kwa Wakorintho sura ya 13 aya ya 2. Maneno haya: hata nikitoa mwili wangu uchomwe moto, kama sina upendo hainifai kitu mimi. Hata nikitoa mali zangu, hata nikitoa nichomwe niungue, kama sina upendo hainifai kitu. Alikuwa na upendo wa ajabu kwetu, upendo wa kutaka kutulea, upendo wa kutaka kututunza kama watoto wake. Nakumbuka pamoja na kwamba darasani tulikuwa pamoja, lakini kazi aliyonipangia yeye alikuwa mwalimu wa kazi. Alinipangia kazi ambayo baada ya kufanya fanya ka biashara tulikuwa tunaenda kununua maembe.
Bila shaka alikuwa tayari kuondoka. Sijui ni wangapi hapa tutakuwa tayari kuondoka, kwamba unajua sasa majira yametimia, sijui mtakimbilia kufanya nini zaidi, lakini yeye alijua, na mimi ninaamini kabisa kwa maneno hayo aliyosema atakuwa amejiandaa vizuri kumsubiri Bwana. Ndio maana sema Mungu amempenda baada ya kujiandaa vizuri kwa sherehe za ufufuko wa Bwana, na akaja yeye mwenyewe kuja kurudia ahadi zake za upadre kwa mara ya 62 tena kwa furaha. Na Mungu alivyompenda akamwacha akasherehekea Pasaka vizuri kabisa. Hakuwa mtu wa kulalamika. Hako kamguu sio kwamba kalikuwa hakaumi, kanauma, lakini huwezi kuongea na Padre Gerard akasimulia juu ya mguu wake. Atazungumza mambo mengine wote, lakini hayo ndio na unaona kwa kweli, hasa kipindi cha baridi unamuonea huruma, unajua kwamba huyu mzee miguu inauma, lakini hazungumzii. Aliyakubali kama sehemu ya utume wake, hasa katika kulea. Ni kweli ni kama mwalimu wa discipline, ukikutana naye maeneo unasikitika kwamba amekukuta. Kwa sababu baba askofu amenipa hiyo ruhusa, nataka niseme hili tu. Mimi nikiingia St. James aliona nimekaa fua legelege hivi, akanipanga maliwatoni. Kule nilimchukia, maana ile ilikuwa ni choo inakaa mstari mmoja hivi, watu mnaenda mnaweka huko meli. Asubuhi kuzishtua harufu yote inarudi. Sasa nikaangalia kati ya wanafunzi 140, akaona mimi ndio wa kupanga toilet. Na nikasema nilienda kwa uchungu, lakini nikafanya kazi. Baada ya miezi mitatu niliotesha na maua maeneo yale yakaota vizuri kabisa, na wale waliosoma St. James wanajua pale pembeni pale ile stanza ya class inapopita pembeni palikuwa pameota parachichi, tunaliita munene, ni tamu sana kwa sababu ile msosi inayotoka pale chini. Tunapambania hapo na mbwa mara nyingi kwenda kula. Sasa nimefanya kazi yangu, toilet nimemaliza. Sasa nikapatengeneza maua yameota. Siku moja nikaficha parachichi langu. Sasa nimefanya usafi, nimemaliza, parachichi langu limeiva, nikachukua, liko nyuma ya choo, nikapasua kwa kijiti, nikapasua hafu, nikatoa, nimemaliza, nikazama kwenye ule mtumbwi. Ile nanyanyuka hivi kwa yote imejaa parachichi, nikamwona Karam Padre yuko hapo. Na sheria, ukikutwa umekula nje ya meza unafukuzwa. Nikasema Mungu wangu, yaani ndio upadre unaishia hapa kwa parachichi? Tena nimelilia chooni. Nikaangalia ile parachichi, nikamwangalia, na yeye amesimama tu. Nikaangalia mara ya pili, nikasimama. Sasa nikalia. Sasa nilipolia ile parachichi na la mkononi nikatupa, alafu yeye akasimama akapiga makofi. Nikasema Mungu wangu, anashangilia kwamba ananifukuza leo. Akaniambia, mwanangu, umefanya kazi chooni mpaka ukalia kwa parachichi, nimefaulu. Kumbe lengo lake lilikuwa ni kunifanya mtu, si kuniwinda anifukuze. Sema sasa nimefaulu kwamba hapa palipokuwa hivyo mpaka wewe umekaa hapo ukala parachichi, nimefaulu. Na kwa jinsi alivyonilea kwa kweli, kinyaa kiliisha. Kiliisha. Nimerudi na mimi St. James nafundisha ile toilet ile ikaziba, nikamwona alivyokuwa anafanya yeye, anapakua kwa mkono, sisi tuchafue, yeye anapakua kwa mkono. Na mimi nikaenda nikamwambia wanafunzi, Yesu mmechafua, kapakua kwa mkono. Kachukua ile mbolea nikaenda kuotesha mahindi, migomba. Wakasema padre, hatutakula. Ilitoka mahindi kubwa namna hii, walipokula walijua tena ni ile mizigo. Imekuwa tamu. Alitulea kwa namna ambayo kwa kweli mtu huwezi kuogopa kuface maisha. Huyu ndiye mwalimu wetu, baba yetu Gerard Ndemino Kessy. Yeye alijiandaa kwa dakika yake ya mwisho. Kwa sababu yale maneno aliyoniambia Alhamisi Kuu ina maana kwamba tayari alishajiandaa, sasa yuko tayari kwenda kwa Baba. Tumuombee kwa Mwenyezi Mungu. Kama kuna kilichosalia kwake kama mwanadamu, Mwenyezi Mungu amfutie. Lakini kwa discipline.